Hawa pendwa sana waamini wa parokia hii, ni vigumu kidogo kuhubiri kwenye maziko ya mtu aliyekuwa mhubiri mashuhuri, na hasa kama unawahubiria wale ambao alikuwa yeye anawahubiria kila wakati. Hata hivyo, niliporuhusiwa na askofu mkuu kwa barua hichi kwamba nije kwa misa hii, nikasema neno moja muhimu la kulitoa ni neno la faraja, neno la faraja kwa waombolezaji nanyi nyote ambao mnaguswa kwa namna ya pekee baada ya kutokea msiba huu. Nawapeni pole sana kwa msiba huu mkubwa, poleni sana. Baada ya pole hizo, napenda kutoa kwanza nikiongozwa na tafakari fupi ya maisha yake au karama zake mpendwa wetu Monsinyori Mbiku. Na neno lingine la faraja nitalitoa kwenye maandiko. Na tatu, nitapenda kiweka mbele yenu kifo chake kama zawadi. Kuhusu karama zake, tumesikia kwenye wasifu wa marehemu kwamba Monsinyori Mbiku alipenda sana Biblia, alipenda sana maandiko matakatifu, na hiyo kwake ilikuwa ndiyo chemchemi iliyompa nguvu za kufanya uchungaji. Biblia ilikuwa chemchemi iliyompa nguvu ya kwenda na kuweza kuwasiliana na mtu yoyote akapokeleka. Biblia kwake ilikuwa chemchemi ya kujiamini. Kutoka kwenye Biblia aliweza kujiamini sana. Wote ambao tumepita mikononi mwake kama wanafunzi au wafanyakazi, tunakiri kwamba Monsinyori Mbiku alijiamini kuhusiana na imani yake na utendaji wake. Kwa Biblia ilimpa nguvu ya kutenda, vile vile Biblia ilimpa hali ya kujiamini. Si hayo tu, lakini Biblia ilimpa uwezo wa kukubalika. Alikubalika na jumuiya nzima ya chuo kikuu bila kujali dhehebu au dini, bila kujali kiwango cha taaluma. Alikubalika na wote, na sifa aliyojivunia ambayo ilimpa uwezo wa kukubalika ni Biblia. Pendwa sana Baba Mbiku aliisoma Biblia, aliinukuu Biblia, yani alirejea Biblia kwenye utendaji wake na mazungumzo yake. Vile vile aliishi Biblia. Maisha yake yalikuwa ni taswira ya hekima aliyokuwa akiichota kwenye maandiko matakatifu. Ninaamini mema na mafanikio yake yote yalikuwa na chanzo, na chanzo kilikuwa ni jinsi alivyolitafakari neno la Mungu, akalielewa, akalifundisha, akaliishi. Na kutoka hapo akawa na nguvu, akajiamini na akakubalika kati ya watu. Huu ni ushuhuda ambao mimi na wote ambao tulifahamu Monsinyori Mbiku tunaweza kusema ni wa kweli. Kwa kutambua hilo, basi sisi waombolezaji tujisikie kufarijika kwamba hakika mtumishi huyu wa Mungu alipewa karama, alipewa talanta, aliitambua, akaitumia kadiri ya mapenzi aliyempa, na hivyo Tunaanza kufarijika kwamba maisha yake haya huko mbele atasikia sauti ya Bwana wake ikisema, vema mtumishi mwema na mwaminifu, njoo sasa uingie katika makao yangu. Kwa hiyo wapendwa, faraja yetu ya kwanza ni ushuhuda wa maisha yake. Yeye mwenyewe anatufariji. Tunastahili kufarijiwa, na wa kwanza kutufariji ni yeye mwenyewe, na tunafarijiwa kwa sababu tunakiona kifo chake kama ni hatua tu baada ya kuwa amepiga vita vilivyo vizuri. Faraja ya pili, ndugu zangu, ambayo ninaitoa tuitafakari kutokea kwenye maandiko. Maandiko matakatifu mara zote yana maneno ya kutufariji. Hata leo Mtume Petro baada ya kutoa hotuba yake, watu walipata mfadhaiko, watu walipata masikitiko moyoni, hasa pale Mtume Petro aliposema mlimuua huyu ili hali hakuwa na kosa. Wakachomwa mioyo yao. Mtume Petro hakuchelewa kuwafariji, akawaambia msifadhaike, tubuni, mkishatubu na kuamini mtakuwa katika amani. Ilikuwa neno la faraja. Na Bwana Yesu katika Injili anawafariji wapendwa wake waliokuwa wanasononeka baada ya kuwa amekufa, alafu wanaona kwamba kuna tatizo lingine kubwa kwamba sasa mwili wake haupo kaburini. Anawafariji sio kwa maneno mengi, anawaita kwa jina. Alipomwita Mariamu kwa jina, Mariamu akahama kutoka kwenye simanzi akaingia kwenye imani thabiti, akaitika mwalimu wangu, Raboni. Yesu alimuita Mariamu kwa jina. Mwanzoni alipomuita kwa jina la mama, alijua ni maneno yale yale ya siku zote. Na wale malaika wawili walipomuita mama, unalilia nini? Alijua ni maneno ya siku zote. Lakini alipoona Bwana wangu ananifahamu kwa jina, atakuwa ni yeye tu. Na hivyo akakumbuka yote aliyoahidiwa na Bwana wake, akakiri kwamba yeye ni mwalimu wake. Hata sisi Bwana anatujua kwa majina, sio kwa ujumla wetu kwamba ni watu, ni binadamu. Kila kiumbe kina thamani ya pekee mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Anatufahamu kwa majina na hivyo anatupa imani kwamba hatatuacha. Kama ameweza kutufahamu, basi anaweza kutuvumilia katika tuliopungukiwa na akatuinua katika heri. Na ni hakika alimfahamu mtumishi wake Baba Mbiku, na hivyo tunajua kwa imani hiyo tunafarijika. Si hapo tu, ukisoma Yohane sura ya 14 ya kwanza na ya pili, Bwana Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, kwa kuwa kwa Baba yangu kuna makao mengi, nami naenda kuwaandalia makao. Maandiko chanzo ni chemchemi ya faraja, hasa tunapokuwa kwenye msiba mkubwa kama huu. Maandiko yanatuambia hatukupokea roho ya uoga, hatukupokea roho ya kukata tamaa. Sisi tumepokea roho inayomtambua kwamba Mungu ni Baba, ni Baba mwema anayejali, aliye tayari kupoteza yote ili aokoe roho ya mwanaye. Na kutokana na hilo basi, roho ya uoga na kukata tamaa tunaiweka kando. Tunafikiria juu ya ujasiri ambao tumepewa na Mungu na tunauchota kwenye maandiko. Hata Baba Mbiku alipata ujasiri kwa kuwa aliyajua maandiko, na ndiyo maana aliweza kufundisha na mafundisho yake yanadumu kati yetu katika nyakati za maisha yetu yote. Ndugu zangu, maandiko yanatuambia rehema za Mungu hazikomi. Kama tunafikiri na tunaamini Monsinyori Mbiku alikuwa amepungukiwa kitu katika maisha yake ya kiroho, kwamba tunafikiri alikuwa amemkosea Mungu katika jambo au mambo kadha wa kadha, Ndiyo hali ya ubinadamu kukosa, lakini binadamu haishi kukosa tu, sharti ainuke na kujiweka upya katika nguvu. Basi tunafarijiwa na maandiko, rehema za Mungu hazikomi, ni mpya kila siku na zinawafaa wote wanaomngoja Bwana kila wakati. Baba Mbiku alikuwa anamngoja Bwana kila wakati, sio tu kwenye mimbari ya hapo kanisani, lakini tuliomuona akifundisha kwenye vyombo vya habari tunaonja kwamba anachokisema ndicho anachokiamini, na hivyo alikisisitiza kwa sababu alitaka watu wote waamini kile ambacho yeye anakiamini kuhusu Mungu. Maandiko yanatupa faraja. Kutokana na maandiko, ndugu zangu, niwaalike nanyi, kwa kuwa tunajua Baba Mbiku aliipenda Biblia, aliisoma, akainukuu, akaiishi. Basi niwaalike tuendelee kuipata hiyo faraja na sisi kusoma, kurejea maandiko na kuwa itafsiri maisha yetu na matendo yetu ya kila siku. Faraja ya tatu, ningependa kukipa tafsiri nyingine kifo chake. Kifo chake Baba Mbiku ni fursa, ni fursa yetu ya kukua kiimani. Tusione kuwa ni pengo lisilozibika, tusione kuwa ni pigo, tusione kuwa ni ishara kwamba Mungu hatujali, ila tuone kuwa ni fursa mbele yetu, kama Mwenyezi Mungu amemwita mtumishi wake huyu kwa namna aliyomuita, ili sisi ambao tumekuwa mikononi mwake tukomae zaidi na kutenda sasa inavyopaswa kutenda katika ukomavu wa imani. Kifo chake ni fursa kwetu cha kukumbuka tena leo kwa namna ya pekee kwamba Bwana Yesu ni njia, ni kweli na uzima. Maisha yake ya imani tumeelezwa tangu imani aliyoipokea kwa wazazi na hatimaye njia aliyochukua kuingia katika ukuhani, na aliendelea hivyo akitumikia katika ngazi mbalimbali. Naamini alitambua kwa Yesu ndiko kuna njia, kwa Yesu ndiko kuna ukweli, kwa Yesu ndiko kuna uzima. Na hivyo akajitosa mwili na roho kuiandama njia ya Bwana wake. Akafundisha kwa nguvu na ukali wote na msisitizo wote, ili kila mtu apite kwenye njia hiyo, ukweli huo, na apate uzima huo. Basi sisi leo tunapomuaga na kesho atakapopumzishwa, tutamuona tena vile alivyokuwa kati yetu, lakini ni fursa leo kukumbuka. Ni kwa msisitizo ule aliokuwa anausisitiza kwa sauti, leo anausisitiza katika usingizi wa amani, kwamba wanangu niliwapenda, ndugu zangu niliwapenda, tulifanya kazi wote. Kumbukeni Yesu ni njia, ni kweli na uzima. Anatuambia tusipoteze imani yetu kwa hofu, tusipoteze imani yetu kwa hofu na mateso yoyote ya sasa. Wasifu wake unatuambia aliishi kati yetu, alipitia magumu kama watu wote, aliugua na akaaga dunia. Lakini katika yote hayo aliilinda imani yake na akavimaliza vita vya maisha vizuri. Kwa hiyo ni fursa kwetu kutafakari katika upekee, kusiwe na jambo lolote kama anavyosema Mtume Paulo linaloweza kututenga na mapendo ya Kristo. Chochote kile kisiwe sababu ya sisi kututenga na mapendo ya Kristo. Baba Mbiku anasema kwa namna hiyo kwamba nimepigana na sikujitenga naye kwa namna yoyote, nanyi, yani sisi, tufanye vivyo hivyo. Mwisho, katika fursa hii, maisha yake ilikuwa kama anamsubiri Bwana wake. Kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 aya 26 tunaambiwa ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngoja kwa utulivu. Naamini Baba Mbiku alijiweka hivyo. Alitenda, alijihusisha nasi huku akitarajia wokovu wa Bwana na akangoja kwa utulivu katika kila hali. Basi nasi tuwe na hali hiyo. Wapendwa, tunamwaga katika misa hii mpendwa wetu Baba Monsinyori Mbiku.
Basi katika nafasi hii tunaomboleza, ni kweli tulimpenda na tulifurahia huduma yake, lakini tunaalikwa tufarijike, tufarijike kama maandiko yanavyotufariji, tufarijike kama yeye alivyokuwa na karama nyingi, na tunaona anastahilishwa heshima hiyo mbele ya Mungu. Nasi tufarijike kwa sababu ameshatuonyesha njia ya ufanisi katika maisha ya kiroho. Tunaalikwa tufarijike kwa kifo chake, ni homilia yake anayoitoa kwa kifo chake, inayojumuisha yote aliyotenda, yote aliyofanikiwa, yote aliyovumilia, anayaweka mbele yetu kwamba nanyi zingatieni kama mimi nilivyovumilia na kushika njia yangu vizuri, nanyi zingatieni mpate uzima wa milele. Basi tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la milele, amjalie amani aliyoitamani na kuingoja kwa shauku kubwa, na hatimaye nasi kwa neema yake